Vita ya mapenzi.
Kuja kuchukua ile dawa.
Nimekuja kukuonya. Hata Rupia. Tunakupa siku 3. Tunakuomba uome katika kijiji hiki. La si hivyo tutakufanya nyama.
Vipi dada, kuna tatizo?
Hamna tatizo. Dawa ndio hii hapa, naomba ukaimalizie. Sawa? Haya, nendeni.
Aya, sawa mganga.
Haya.
Ah.
Oh.
Ukarudi mara hii? Vipi?
Salama za kazi.
Safi tu, harakati ziko.
Salama za
Tupo. Naona amerudi mapema sana.
Ndio.
Mganga mmemkuta?
Ndio mume wangu.
Mmemkuta? Na dawa amewagea? Basi nashukuru. Ila mke wangu, cha kuzingatia ni kitu kimoja. Hizo dawa kama tayari ushapewa, naomba tu zitumie kwa wakati. Kwa sababu hali ambayo ulikuwa nayo jana hadi kufikia leo, Mungu mwenyewe anajua. Na mimi sikufikiria kabisa, yani swala nilichanganikiwa sana. Mke wangu atakaa sawa, lakini nashukuru mganga amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini mume wangu, zile dawa mimi sitazitumia tena.
Ha?
Zile dawa sitatumia tena.
Mke wangu, wewe Mozofa, tatizo nini?
Unakumbuka nilikwambia kama ndani kuna watu waliingia?
Ndiyo nakumbuka.
Mmoja wapo akiwemo na yule mganga.
Unasemaje?
Ndio hivyo mume wangu.
Hapana mke wangu. Sikubaliana nalo hilo swala. Unajua mke wangu, wewe unaumwa. Kama unaumwa bado kichwa hakijakaa sawa kabisa. Na hiyo yote unayoona wewe na wasiwasi tu ni malualue. Wewe uliona wapi mke wangu mganga anakuwa mchawi? Kwanza toka lini na wewe alikwambia nani?
Hapana mume wangu, na mimi ninayokuambia. Naomba unisikilize mimi.
Mke wangu, hebu nionee huruma mume wako. Natumia hela kwa sababu ya kwako wewe mke wangu. Natumia hela nyingi sana. Na hii yote ni kwa sababu tu hali yako ikae sawa, eh? Leo unaniambia mke wangu kwamba oh, wewe ulimkangia siku ile akiuma na leo inaingia akilini kweli mke wangu, inaingia akilini? Mganga toka lini anakuwa mchawi lakini?
No. Naomba unisikilize ninayokuambia.
Sawa. Hizo dawa umeziweka wapi? Hebu kanichukulie. Nizimwage hapa sasa hivi, nizimwage.
Nimewaiteni hapa kama kawaida yetu au desturi yetu.
Ndiyo mkuu.
Kila mwaka lazima tuweke kikao, sawa?
Ndiyo mkuu.
Kwa sababu ya kutoa kafara. Na kafara safari hii ni zamu yako Kanjilo.
Mkuu, mbona imekuwa mapema sana?
Sio mapema. Au wenzako wote wametoa hawa, bado wewe tu.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Mkuu, mimi nina hoja moja.
Nieleze, una hoja gani wewe?
Hoja yangu ninapotokaga pale usiku kwenye yale makazi yetu, wewe na mimi au na wengine,
Ndio, ndio.
na kuna chumba cha mpangaji wangu nakiachaga wazi. Ninaporudi mkuu, nakikuta kile chumba kimefungwa.
Hiyo ni hoja ndogo, niachie mimi. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Linawezekana, hawezi kutuchezea watoto wadogo wadogo hapa. Sisi ndio sisi.
Sawa mkuu.
Ah, Chabobo.
Ehe.
Niambie.
Fresh vipi?
Kama kawapilika siku.
Bwana mimi nashukuru.
Ndio.
Nipo.
Ah, na mimi nipo. Kama unavyojua kwamba nikifanyaga mizunguko yangu ya kibiashara hapa ndo natuliaga hapa.
Lakini vipi maendeleo ya biashara?
Ah, biashara mimi nashukuru.
Ndio.
Biashara nashukuru inaenda vizuri. Si unaona jinsi ilivyopungua? Na kitu kama cha wiki mbili hivi sijaenda mjini.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi kidogo mkokoteni umefanya umepwaya kidogo, si unajua?
Mimi nashukuru. Ehe, kwa sababu wewe kufanikiwa kwako ndio kufanikiwa kwangu mimi.
Ndio.
Siku ya siku utaniambia bana, toka bwana katika kutengeneza baskeli.
Yeah.
Muda wote hebu tuingie huko.
Unawatia kelele tu majirani. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi sema ninachoshukuru kwamba wamenipokea vizuri wanakijiji. Wamenipokea vizuri na sikuwahi kusigana na mtu yeyote katika kijiji hiki.
Basi
Vile ambavyo wanahitaji na mimi naenda na mwendo huo huo.
sawa sawa. Hilo ni jambo zuri kwa sababu unapofika katika mji wa watu, kwanza hebu tulia, uangalie watu wanataka nini.
Ndio. Sahihi.
Basi vile walivyo ukiendana nao au kosani nao.
Au vipi?
Namuona vi huyu anakuja.
Huyu demu bwanangu anazingua. Huyu mwanamke huyu anazingua kinyama yani. Wewe mwenyewe si unalijua hilo?
Lakini najua ujio huu anakujia wewe.
Ha? Ah, hawezi kuja hapa Swaiba.
Kweli.
Kabisa. Hawezi kuja hapa.
Karibu vi.
Asante.
Anakamsikiliza.
Ngoja nione. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, imesha koje?
Safi.
Unasemaje?
Tukimija kukuuliza, ile jibu lilompa Chabobo liko sahihi kweli?
Yeye amekwambia.
Unaambia kwamba unihitaji tena.
Hivi hivi. Lakini si unajua kama Chabobo mimi rafiki yangu?
Najua.
Na Chabobo yeye ndio alimfuata kwa ajili ya kunihitaji mimi.
Ndio.
Sasa kwa nini usikubaliana nayo hiki ambacho yeye amekwambia?
Lakini Lupia, inawezekanaje?
Mapenzi ya mimi na wewe yaliwezekana vipi? Na hili linashindikana vipi? Nisikilize. Mimi ni mtu mzima ambaye nina akili zangu. Umeelewa? Hapa kijijini mimi nimehamia, afu nimehamia na familia yangu. Kwa hiyo kama nimehamia na familia yangu, leo kwa kweli haiwezekani niendelee kutengeneza mahusiano na wewe. Ha? Hivi jamii iliyonizunguka wanasikia mapenzi ya mimi na wewe na nije kuachana na mke wangu kwa sababu yako wewe, mimi watanichukuliaje? Nisikilize. Mimi sikuhitaji tena. Na usiendelee kunifatafata hapa.
Lakini Lupia, mimi nakupenda eti.
Wewe nisikilize. Mimi sasa hivi sina muda wa kupendwa na wewe. Usichokielewa ni kwamba mimi mke wangu nampenda sana. Tena nampenda haswa. Umeelewa? Kwa hiyo usinipe usumbufu wa kufikiria sana, usinipe muda wa kuonekana mimi moyo wangu ni ume kulifikiria jambo ambalo halina mantiki yoyote.
Ushanielewa? Hebu niache. Usiniletee uchulo kwenye ofisi yangu, sihitaji kabisa.
Rupia. Rupia hapana.
Rupia nini bwana na wewe? Kwani mapenzi ni manzano mimi? Eh? Naomba uondoke. Umenielewa? Mimi nina familia yangu. Siwezi kujibabaisha kwenye ndoa yangu eti kwa sababu ya wewe. Hivi malaya kama wewe unaendelea vipi kuishi na mimi? Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Rupia hapana.
Usinitilie uchulo mimi kwenye biashara yangu. Ushanielewa? Wewe kafanya mambo yako. Kwani mwanaume niko mimi peke yangu? Eh? Mwanaume niko mimi peke yangu, sina kuuliza. Sasa kinachopelekea wewe kutoa machozi hapa ambaye hana sababu za msingi kwako ni nini? Eh?
Rupia nakuomba.
Naomba ondoka. Nenda.
Ona dunia ni chungu.
Kenge wewe. Ala.
Ikapelekea kumkufuru Mungu.
Eti rafiki yangu.
Ho, ho, ho. Watu wanalogana.
Ha?
Aha. Bwana nashukuru.
Ha?
Yaani nashukuru leo umemchana mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa ananisumbua yule. Yaani alikuwa ananisumbua kila siku kiwandani kwangu.
Sio wewe tu. Hata mimi angenisumbua. Umeelewa? Yaani mara kumi vile ambavyo nimemwelekeza. Kwa sababu gani? Haiwezekani leo nije kuachana na mke wangu kwa sababu ya yule.
Umefanya vizuri sana na mimi nashukuru, nahisi hatofika tena.
Hawezi kuja tena yule. Yaani sio kwako, sio kwangu.
Kwa sababu alikuwa ananisumbua kila siku kuja ofisini kwangu, kiwandani pale kila siku Rupia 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 Rupia.
Ndio.
Na mimi nikahisi unanibebesha mzigo mzito sana. Yaani nabeba mzigo wa misumari kwa sababu kichwa changu kinaualaza. Sasa nikawa nasema kila siku kila siku mashtaka ya vi, kila siku vi, kila siku vi. Yaani leo nimefurahi moyo wangu, nahisi hatofika tena kiwandani kwangu.
Hawezi kufika tena. Yule. Hawezi kuja. Na kama atafika tena, hiki kilichomkuta leo na ndio kitu ambacho kitamkuta hata siku hiyo akija tena.
Sawa sawa.
Kwa hivyo.
Nimekukubali.
Au vipi?
Sasa ngoja niwahi.
Au unaingia store nani maskani kidogo. Basi fresh, mimi nipo mgundini hapa, si unajua?
Ah, poa.
Tunasubiria riziki. Sawa sawa.
Haya.
Mjukuu wangu, wala usiogope. Tulia, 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 tulia. Ni mimi hapa babu yako, nimekuja kutoa msaada. Shida na matatizo mnayopata katika nyumba hii, nimekuja kuwasaidia. Nimekuja kutatua matatizo mnayopata katika nyumba hii. Sasa basi, ifikapo kesho asubuhi, mwambie mumeo akate kijiti kwenye fegio mnayotumia kufegia kiwanja. Hicho kijiti atakachokikata aweke katikati ya mlango. Baada ya hapo achukue kijiti kingine asugue kwa kutumia jiwe na maji, akulambishe mara tatu, yeye harambe mara mbili na mtoto wenu mara moja. Baada ya hapo matatizo yatakuwa yamekwisha kabisa kabisa kabisa. Umenielewa mjukuu wangu? Umenielewa mjukuu wangu? Nashukuru kama umenielewa. Mimi naenda.
Nikija kutoa msaada tu. Nashukuru.
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi bwana, tunaamshana usiku kama inakuwaje?
Babu alikuja.
Unasemaje?
Kuna babu alikuja.
Sasa kuna babu alikuja, mbona mimi simuoni?
Alikuja hapa, alisimama hapa.
Mke wangu. Mke wangu, ujue kama mimi nafanya kazi ngumu. Hebu acha upumbavu bwana. Hebu toto wewe. Lala na mambo gani haya? Unasikia? Wewe tunaamshana usiku kama hapo inakuwaje?
Nimempata Mungu anayenijali mie, mapenzi yake zamana twaheshimiana sie, nilichosahau sina, sitorudi kwako wewe. Shikamoo mama. Mama nakusalimia.
Subiri kwani niweke ndoo. Shikamoo mama, shikamoo mama. Unayesalimia wewe nani? Nimekuchoka na tabia zenu za ndani humu. Nashindwa kufanya mambo yangu kwa ajili yenu nyinyi. Basi hapo shikamoo mama, shikamoo mama. Salamu yako mimi inanipa kushiba au inanipa nini? Kwanza ndani ya nyumba yangu mnanitia tu mambo yasiyokuwa na maana. Ninashindwa kufanya mambo yangu kwa ajili yenu. Ninavyokuchukia. Tena ninachukieni wote nyinyi. Wewe na mume wako. Na huyo mwenzio akija umwambie nachokuambia.
Cheketu cheketu.
Maipe.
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 Tunataka tumsaidie mwenzetu.
Ndio mkuu.
Na muda wa kufanya sasa umeshafika.
Ndio mkuu.
Cheketu cheketu.
Maipe.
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 Safi sana. Ndiyo.
Kuna nini kuu?
Subiri nimuonyeshe huyu.
Mpe kubwa mkuu, mpe kubwa.
Bila wasiwasi, anawachezea wakurungwa. Subiri nimpe kubwa huyu.
Hivi hii habari ya kukutana kutana hii kila siku itaisha lini? Au kuna mwenye tatizo?
Ndiyo mkuu.
Tatizo gani?
Tatizo lililowepo mkuu,
Ndio.
kule sehemu uliyotuagiza tuende kwa Rupia, kila tunapojaribu kwenda hatufanikiwi. Na mara ya mwisho, kila ninapojaribu kufungua ule mlango napigwa na shoti mkuu.
Mnachezea kazi eh? Na wauliza mnachezea kazi?
Hapana mkuu.
Hapana mkuu. Mkuu, alichozungumza bwana Kacha ni cha ukweli.
Ndio.
Hiyo siku nilikuwapo na mimi katika hiyo safari. Nilikuwa naona kwa macho yangu mawili Vidude akipigwa kweli, kila anaposhika chali, kila anaposhika chali, usilaumu sana. Tunakuomba nenda mwenyewe kwanza kwa kutana nacho.
Ha, niachieni mimi mzee Kacha. Hawezi kunishinda mimi hapa. Mimi ni mkuu wa wakuu. Sina mchezo. Hakuna kunichezea mimi hapa.
Jua.
Sawa.
Kutana nacho hiki.
Limekwisha hilo. Nadhani tumeelewana.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Kwa hivyo mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu.
Wale wanachezea mimi watoto wadogo kama wale.
Ah, mke wangu leo nimechoka kweli leo. Sema ndio maana nimeamua tu kubaki nyumbani. Ni bora tu tutazamane kwa siku ya leo. Sema jana kuna mdada alikuja. Kuna mdada alikuja.
Dada gani?
Mimi simjui, marafiki zako mimi hata nawajua vizuri. Sema mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Zingatie sana. Angalia marafiki wa kuzoeana nao. Hao marafiki wengine wa ajabu ajabu hao watakuja kukuuma. Unaelewa?
Kuhusu mtu mume wangu hata sijali.
Au vipi?
Niko makini.
Na mimi nashukuru kama makini. Kwa sababu mimi mke wangu nakupenda sana. Nategemea kukuacha leo wala kesho. Na ndio maana mtaani wanaongea sana, wanaangalia upendo wetu ukoje. Ila sasa mimi nasema tu kwamba wao waongee wanavyotaka waongea hapa kijijini, lakini mimi naona kama watajisumbua, unajua? Na yote ni kwa sababu hawajui sisi tunazungumza wapi.
Wangejua singeongea.
Au vipi? Sawa sawa. Sasa ukifanya hapo, ukiamka asubuhi nenda kwa mganga. Unaelewa?
Ukiamka asubuhi ndio kuganga. Lakini pia kuwa makini sana na wanawake marafiki zako ajabu ajabu hao. Kuna wengine nao ukiamka asubuhi wanaangalia tu ndoa za watu zinaendelea vipi, basi hawaangalii maisha yao. Mwisho tukaachana hapa wakati tunahitajiana.
Haina shida.
Mimi nakuhitaji na mimi naamini unanihitaji. Sasa ili tudumu kwa muda mrefu tuangalie ya kwetu. Umeelewa?
Sawa, niko makini.
Au vipi?
Nitalizingatia hilo.
Ehe. Sawa sawa. Sasa naomba niingie kwanza baba yangu hapo, si unajua?
Sawa, na mimi nitafanya mambo ya kupika pika hapa usiwe tu kurudi.
Haina shida mke wangu.
Ah, sina kujizuka.
Au vipi?
Haya.
Mama! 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 Mama!
Vita ya mapenzi